أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye ametujalia tukaweza kukutana hapa kwa ajili ya kupeana maneno mawili matatu ambayo yanatoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia Imam kusema kuwa ndivyo ilivyo kawaida ya Waislamu kupeana maneno hayo na kukumbushana, tukiwa pia ni wenye kuifanyia kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaongelea jambo ambalo jambo hilo ni jambo muhimu sana kulijua sisi Waislamu, jambo ambalo lau ukilifahamu na ukalifanyia kazi, basi itakuwa hakuna shaka au hakuna haja ya wewe kuwa na wasiwasi. Itakuwa umepata ngao kubwa katika maisha yako unayoyaishi kila siku. Muhadharatuna al-yawm bi'inwan, tutakuwa na inwani inasema da'i llaha yudabbir umurak, da'i llaha yudabbir umuraka, muache Allah subhanahu wa ta'ala aendeshe mambo yako. Muache Allah subhanahu wa ta'ala aendeshe mambo yako, kwa maana kwamba ukijua hili jambo au ukaliweka katika maisha yako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetakiwa kuendesha mambo yako, na ukawa umetulizana nafsi yako kwa yoyote maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe, wewe utaishi duniani ukiwa una furaha ya milele. Utaishi hapa duniani ukiwa katika furaha. Kwa sababu gani? Unatambua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na umemwachia mambo yako yote ayaendeshe yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini umwachie Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ana uwezo wa moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kukadiria kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hivyo mambo yako wewe, maradhi, mitihani mbalimbali inayokupata, shida ulizonazo, tamaa zile unazotamani, vitu unavyovitamani kuvipata, mwache Allah subhanahu wa ta'ala awe ndo mwenye kuviendesha na kuvipanga, na uwe radhi na ufungue moyo wako kupokea hayo maamuzi na jinsi anavyoendesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako. Alaysa al-amra biyadillah, je, kuna mwenye wasiwasi kuwa mambo yote yapo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka sote tunaamini kuwa Allah ndo anayeendesha mambo yote ulimwenguni. Lidha, kwa nini sasa mwanadamu awe na wasiwasi? Wal ilmu inda Allah, na hali ya kuwa Allah ndo mwenye elimu ya moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Katika Qur'an kuwa walillahi aqibatul umur, na hakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo kuna marejeo ya mambo yote. Jambo lolote lililopangwa ujue limepitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo likatokea, kwa sababu yeye Allah ndiyo mwenye maamuzi ya moja kwa moja. Idha arada shay'an, Allah akitaka kitu basi husema kun fayakun, husema kuwa na jambo hilo huwa linatokea. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kuwa na wasiwasi, hakuna haja ya mtu kuwa na huzuni kutokana na matatizo yanayompata au kutokana na mitihani aliyonayo. Mtu akaishi katika wasiwasi wa hali ya juu, mtu akaishi hali ya kuwa hana furaha, mawazo. Lakini ukiwa na huu msingi tunaoenda kuongelea, utaishi ukiwa na furaha, kwa sababu utakuwa unajua kwamba hili nililonalo, hili lililonipata, mtihani naopitia sasa hivi ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun. Allah katika majina yake anaitwa Alim. Alim kwa maana ni mjuzi. Allah anajua kila kitu kinachoendelea. Kuna baadhi ya watu utawasikia wakisema, mimi Allah mwenyewe sijui kama ananikumbuka, hivi mimi naona na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika makosa ambayo wanayafanya baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuitakidi na ukaweka kichwani kwamba Allah hanioni, shida anazopitia Allah amenisahau. Hili ni kosa kubwa la kiitikadi, bali inabidi uamini kwamba Allah ananiona na amenitahini, amenipa mtihani kupitia hili ambalo nalipitia kwa sasa hivi. Vipi niishi katika mtihani huu? Namwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana katika Qur'ani Allah anatuambia wa ufawwidhu amri ila Allah. Muislamu anabidi awe na msimamo huu, useme wa ufawwidhu amri ila Allah, mimi mambo yangu yote namwachia Allah, namuelekezea Allah. Allah ndo aliyenipa maradhi na yeye ndo mwenye kuyaondoa. Allah ndo alionipa kilema, yeye ndo atajua riziki yangu inakuja vipi. Allah kaninyima macho, Allah ndo atakayeniongoza njia ya kwenda. Kwa hiyo leo hii watu wengi wameingia katika makosa baada ya kukosa huu msingi, msingi wa kumwachia Allah mambo yako ayaendeshe yeye. Ndipo utakuta mtu akipatwa na mtihani mdogo tayari anaelekea katika njia zisizofaa. Kwa sababu gani? Anaona kana kwamba Allah anachelewa, anaona kana kwamba Allah hana uwezo wa kumtatulia matatizo yake. Utaona mtu anaenda kwa kiumbe mwenzake, na hapo utashangaa mtu ambaye anamwamini kiumbe mwenzake kwamba anaweza akamsaidia katika shida zake, anamwamini kiumbe mwenzake kwamba anaweza kumtatulia matatizo yake, tena anamwamini kwa kiasi kikubwa, lakini anasahau kwamba huyo kiumbe mwenyewe anayemtegemea yupo chini ya maamuzi na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna linaloweza kufanikiwa mbele yake kiumbe mwenzako bila Allah subhanahu wa ta'ala kupitisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala idha arada amran, Allah akitaka jambo husema kun fayakun, na kinyume chake Allah kama hajataka jambo ni kusema tu lisiwe, na kweli halitokuwa jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, Muislamu wa kweli inabidi awe na itikadi hii, useme wa ufawidhu amri ila Allah, wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu yote namuelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo inabidi litoke moyoni mwako, sio mdomoni unasema mimi namtegemea Allah katika mambo yangu, lakini matendo yako yako kinyume na haya maneno. Matendo yako yanaonyesha kwamba kuna watu unawategemea zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ulimi unasema mimi namtegemea Allah, namwachia Allah, sababu neno unamwachia Allah leo hii limekuwa ni neno la kawaida. Mtu kakukasirisha, kakufanyia jambo sio zuri, utasikia mimi namwachia Mungu tu, lakini baadaye unatoka kwenda kumfanyia mpango kwa rafiki zako ili mkamzunguke mumseme.
Hapo bado hujamwachia Allah. Mwachie Allah kimoyo na kimatendo. Allah anasema akimwongelea Nabiyullahi Yaqub wakati mwanaye Yusuf amepotea, kisa maarufu kwamba Nabii Yusuf alichukuliwa na ndugu zake wakiwa na hasad juu yake, wanamchukia. Kwa nini baba yetu anampenda zaidi Yusuf na anamtanguliza mbele kuliko sisi? Wakamfanyia vitimbi vya kumchukua na kwenda kumtupa katika kisima cha maji. Lakini taarifa ilipomjia baba yake Yusuf ambaye ni Nabii Yaqub, maneno aliyoyasema anasema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi nashtakia mashtaka yangu na huzuni zangu nazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine wa kumlalamikia, sina mwingine wa kwenda kumtaka msaada na kumbembeleza eti aweze kunipatia mwanangu. Hapana, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi nashtakia matatizo yangu na huzuni nilionao na uelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itikadi ya Muislamu. Shida ulionayo, maradhi ulionayo, haina haja ya kwenda unayatangaza kwa kila mtu, kwa sababu leo hii tuna matatizo kwamba mtu akiwa na shida anataka imwambie au shida hiyo amwelezee kila mtu, ili yule mtu ajue kwamba fulani ana shida, kila mtu ajue fulani anaumwa kitu fulani. Hapana, hakuna haja. Hawa ni viumbe tunao, wanaweza kuumwa kama unavyoumwa wewe. Mwelekezee Allah maradhi yako. Mwangalie Nabii Ibrahim, yeye anasema katika msimamo wake, na ndo msimamo ambao anabidi awe nao Muislamu mwenye tauhid, kwa sababu Nabii Ibrahim ndo baba yetu katika tauhid, ndo baba yetu katika imani. Vile alivyopita na sisi inabidi tumfuate hivyo hivyo. Nabii Ibrahim anasema, walladhi khalaqani fahuwa yahdini, namtegemea Allah ambaye aliyeniumba, basi yeye ndo atakayeniongoza njia sawa. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na yeye ndo alionipa uhai, basi na yeye ndo anaweza kunifisha. Kwa wakati nipo duniani sitoweza kumwogopa kiumbe yoyote kwamba anaweza kuniua. Allah aliyenipa uhai ndo anaweza kunipa umauti. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na pindi ninapoumwa, ninapopatwa na maradhi, basi yeye Allah tabaraka wa taala peke yake ndo anaweza kuondosha maradhi hayo. Hii ndio itikadi, kumwachia Allah yeye ndo aendeshe mambo yako, mitihani, raha, shida unazopitia, Allah mwache ndo aendeshe mambo yako. Usiingize mkono wa mtu wala usiingie kutuhumu watu wengine, usitoke katika mstari. Mwache Allah kama alivyoyaleta, yeye ndo anaweza kuyaondoa. Lakini leo hii mtu akiumwa imekuwa shida. Mtu anaanza kufikiria kwamba mara ya kwanza huu mguu niliteguka nilipofika katika nyumba ya fulani, lazima hii nyumba inahusika na kuteguka kwangu mguu. Kwa nini nilitoka mjini vizuri, nilipofika tu kwa fulani ndo nikateleza nikaanguka. Mtu anaanza kuingiza vitu kichwani ambavyo havikuwepo. Hapana, Allah ndo anayeleta tatizo, Allah ndo anayepanga jambo likupate. Na hapa itikadi ya Muislamu inabidi kujua kwamba maradhi Allah anayakadiria ya kupate, Allah anayakadiria ya kupate, lakini mwenye kuyaondosha ni yeye peke yake. Kwa sababu yoyote utakayotumia, unaweza ukatumia dawa maradhi yale yakaondoka, lakini ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema katika Qur'an, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anawaongelea maswahaba. Maswahaba walikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa walikuwa wamezungukwa na makafiri ambao wana nguvu, wakiwapiga vita na kuwapinga katika mambo yao, mpaka ikafikia kipindi kuna baadhi ya watu ambao Sio Waislamu wanawaletea taarifa Waislamu kwamba inna nnasa qad jama'u lakum, hakika kuna kikundi cha watu huko wasio kwa Waislamu wamejikusanya, na wamejikusanya kivita, wameandaa nguvu zao, wamewekeza. Fakhshawhum, waogopeni, watakujeni kuwadhuru, watawaueni. Wanakuja watu kuwatishia maswahaba kwamba kuna watu katika hao maadui zenu wamejiweka kikundi huko, wamejikusanya nguvu zao zote, kuweni makini. Fakhshawhum, kwamba waogopeni, ogopeni watu waliojikusanya kwa ajili yenu. Lakini Allah anasema akiwasifia maswahaba kuwa jambo hilo walivyoletewa taarifa hiyo, fazadahum imana, jambo hilo liliwazidishia imani. Hawakuogopa kusema waogope viumbe wenzao, bali jambo hilo liliwaongeza imani, wakatawakkal zaidi kwa Allah. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah peke yake, na Allah ndo mzuri wa kutegemewa. Allah ndo mwenye kutegemewa peke yake, anatutosha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuogopa viumbe wenzetu tukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo anatutosha, anaweza kutulinda na maadui wa aina yoyote. Kwa hata Muislamu anabidi awe hivyo. Leo hii mtu akipatwa na matatizo, aidha katika familia yake, katika ndoa yake, tayari unakuta mtu anatoka katika tauhid, anaanza kuelekea katika fikra ambazo sizo, na sheitani hapa ndo anapenda kuchezea. Unapokuwa na wasiwasi na mashaka kwa Allah kwamba Allah hanioni, kwa nini Allah kachelewesha maamuzi yake kwangu mimi, na shetani anakutilia wasiwasi, unajikuta tayari umeiacha tauhid, umeingia katika makosa. Kwa hiyo Muislamu lazima ukae unaitakidi kwamba hasbunallah, hasbi Allah, Allah ananitosha, Allah peke yake katika mambo yangu. Ndugu zangu katika imani, Allah alichowalipa maswahaba hawa waliotawakal wakamtegemea Allah pamoja na ukubwa wa jeshi lilokuwa linawaandama, wakamtawakal Allah na wakasema anatutosha Allah. Allah anasema fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin, Allah aliwageuzia yale matatizo yaliyokuwa yanawapata, majeshi yanawaandama. Fanqalabu bini'matin min Allah, wakaingia katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadli, na fadla mbalimbali Allah aliwatunuku maswahaba hawa. Lam yamsashum su, na wala hawakupatwa na lolote katika mabaya. Allah akawalinda, na mwisho wa siku dini yao au dini ya Uislamu wakainyanyua ikawa juu, na mpaka leo imetufikia. Lakini yote ni katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jambo lote linalokupata mwachie Allah aendeshe mambo yako. Ndugu zangu, tafaali, inabidi uwe na itikadi ya moja kwa moja anna Allah au anna alilma inda Allah, ya kwamba elimu ya mambo yote ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yuqallibu alkawn, ambaye anaendesha ulimwengu huu ni nani? Bila shaka ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ulimwengu huu unaendeshwa na Allah. Yeye ndo ambaye anaweza kupanga kwamba leo kuwepo na mvua, kesho kuwepo na jua. Anaweza kupanga kwamba leo kuwepo na joto na baridi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo anaweza kuamua kwamba ardhi hii itulie au itikisike, kuwepo na matetemeko au kuwepo na radi, kuwepo na aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaweza kuendesha ulimwengu. Hivyo hivyo Allah ndo anayeendesha maradhi yako, Allah ndo anayeendesha matatizo, furaha. Basi we mwachie Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako. Mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wamekata tamaa wakahisi kwamba Allah kawatupa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni. Allah anasema katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ewe Muhammad, waambie hao Waislamu kuwa ikiwa watakuuliza kunako mimi, basi fa inni qarib, waambie kuwa mimi nipo karibu mno, nipo karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, Dua yoyote ambayo atakayeniomba. Usihisi kwamba Allah yuko mbali, na Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tupo karibu na nyie lakini nyie hamjui. Sisi tupo karibu na nyie lakini nyie hamjui, kwamba Allah hayupo mbali na wewe katika hali ambayo yote inakupata. Hakuna haja ya kushtakia maradhi yako kwa yoyote, jua kwamba Allah anakuona na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua maumivu yako yote kuliko unavyoyahisi wewe. Allah anajua kukulinda kuliko unavyojilinda wewe mwenyewe. Leo hii utaona watu wanajiwekea usalama, anapolala basi unafunga milango yote, unahakikisha umekagua milango yote, umeifunga ndo unalala. Ukiona unajilinda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anakulinda zaidi wewe. Allah amekuwekea hadi malaika wa kukulinda. Allah subhanahu wa ta'ala amekulindia mbingu hii, mashetani kila siku Allah anawafukuza kila siku. Ukiona kimondo kinapiga, Allah subhanahu wa ta'ala ni anawafukuza mashetani. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Kuanzia mbinguni Allah anakulinda, ardhini amekuwekea malaika wanakulinda, kuna malaika wanakuombea dua. Haya yote ni kwamba Allah anakulinda wewe, yuko karibu na wewe. Allah mpaka amekuwekea malaika ambaye ukitamka neno lolote tu tayari anaandika neno hilo. Hayo yote ni kuchunga matendo yako. Jambo lolote utakalolifanya, utakaloliongea linaandikwa katika kitabu, usije ukapoteza hata chembe ya kitendo, hata kama ni kidogo, kinasajiliwa. Ndio maana siku ya Kiyama kitaletwa kitabu ambacho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitaletwa kitabu au daftari ambalo halijaacha jambo dogo wala kubwa isipokuwa limeandikwa katika daftari hilo. Hiyo yote ni Allah anafuatilia mambo yako. Vipi Allah afuatilie matendo yako ashindwe kujua maradhi yako? Vipi Allah afuatilie matendo yako ashindwe kujua huzuni wako? Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah anayejua yaliyopo vifuani mwenu, hata kile unachokinuia kukifanya, kile unachokiwaza katika nafsi yako, Allah tayari anakijua. Kwa mwache Allah aendeshe mambo yake, usiwe na wasiwasi. Lima tahzan, kwa nini uhuzunike? Alikuwa Allah mwenye uwezo, yeye ndo anaweza kuendesha mambo yako. Hivyo unapokuwa na maradhi na shida mbalimbali, dai llaha yudabbiru umurak, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala aendeshe mambo yako. Mwangalie Nabiullah Ibrahim, wakati Nabii Ibrahimu ametupwa katika moto, hakuwa na yoyote wa kuweza kumsaidia, kwa sababu katika moto haingii yoyote katika viumbe, katika moto haingii kiumbe. Wao wenyewe waliouwasha moto ule walikaa mbali kiasi ambacho waliweza kumtupa katika moto huo kwa kutumia vifaa, kutumia kifaa maalum cha kumtupa mtu, wakamtupa katika moto huo. Wao wako mbali, hawawezi kuusogelea moto huo. La mwangalie Nabii Ibrahim, hakuweza kuwaomba msamaha wala kulia, kuhuzunika, kujuta. Hapana, alimwachia jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah alifanya nini? Je, alimwangusha? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila anayemtegemea ukweli wa kumtegemea akamwachia mambo yake, Allah mara nyingi huwa anamlipa mazuri. Allah anauambia moto, kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa wa baridi na wenye salama kwa Ibrahim. Mwisho Nabii Ibrahim anaonekana anatoka akiwa ni mzima katika moto ambao umewashwa na wanakijiji wote, tena moto ambao wameuacha masafa ya mbali, wakaweza kutengeneza kifaa cha kumrusha katika moto huo. Ila kupitia uwezo wa Allah na huyu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ameweza kutoka akiwa na salama. Sasa sisi pia katika mambo yetu leo hii tumekuwa katika riziki zetu tuna wasiwasi. Unamkuta mtu ana wasiwasi na riziki, mpaka unakuta mtu anafanya biashara hapa, akija mwenzake akapanga biashara yake hapa, huyu anakuwa na wasiwasi muda wote kwamba huyu kaja kumchukulia wateja, Kwa nini kaweka hapa karibu na mimi? Ina maana hanioni. Ukamfanyia fitna hadi atoke hapo eti aende mbali ili wewe uweze kuuza. Hapana ndugu yangu, riziki ipo ndani ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwache Allah, Allah sababu ndo anayegawa riziki. Mwache Allah akupe riziki yako, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi ya riziki. Leo hii mtu mpaka anafikia kwenda kuiba eti analazimisha riziki aweze kuipata. Hapana, haya ni makosa ambayo yanatokana na mtu kutojua kwamba mambo anayoyaendesha ni nani. Riziki ambazo zimedhaminiwa kwetu sisi. Sisi riziki hatupo na mamlaka wala hatuna mamlaka ya kuilazimisha ukaipata. Hata uwe na biashara, hata uwe na sababu kabisa kwamba leo nimefanya kazi inabidi nilipwe 10,000, inaweza kutokea lolote na 10,000 usipewe na kazi umefanya. Kwa sababu gani? Hujaandikiwa 10,000 hiyo ipate kwa leo. Hakuna haja ya kulazimisha kwenda ukamshika mashati, ukatukana, ukavua Uislamu wako wote eti kisa unadai 10,000. Riziki yako kama imepangwa 10,000 ipate leo, hata kama ushafanya kazi utalipwa tu. Hakuna haja ya mtu kuvua Uislamu wake, mtu akatukana, akamvua nguo anayemdai, akamtangazia sehemu zote eti kisa anamdai. Uislamu hautufundishi hivyo. Ukijua kwamba riziki anayoileta ni Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yako inakuwa imetulizana. Nimefanya kazi kwa uaminifu, akinilipa sawa, asiponilipa nitamkumbusha na nitaendelea kusubiri deni langu, sababu riziki anayeleta ni Allah, na riziki yako umeandikiwa tokea ukiwa tumboni. Kwa hiyo riziki hiyo haiwezi kukukosa. Na Mtume anasema arrizqi tatlubu al-abd kama tatlubuhu al-maut, riziki ya mtu inamtafuta kama vile umauti unavyokutafuta. Umauti unapofika, unapokuwa umefikia tarehe yako, hata ujifiche wapi, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika mitaro iliyokuwa imechimbwa, hata kama mtajificha katika vichochoro vidogo vya aina gani, mauti inawafikia huko. Na riziki hivyo hivyo, hata uikimbie riziki yako utaipata tu. Ndipo wanachuoni wakasema hata yule mwizi anayeiba, kwamba mwizi ameweza kuiba kitu, ile inahesabika ilikuwa ni riziki yake, isipokuwa kakosea kitu kidogo tu cha kulazimisha kuichukua riziki hiyo kwa njia isiyokuwa ya halali. Angetulia yule mwizi, kile kitu angekipata tu kwa njia yoyote. Maadamu mtu ameweza kuiba kitu akaondoka nacho, basi ile ilikuwa riziki yake, lakini kakosea kuitafuta. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faajmilu fi talab, wekeni uzuri, fanyeni vizuri katika kutafuta riziki. Riziki hii inakujia kwa sababu ishapangwa, lakini unaambiwa uitafute kwa njia halali. Mtu leo hii anaweza kuingia shambani akakata ndizi ya watu akaondoka nayo, na akaweza kabisa akaipika akala, au akaenda akauza hela akaipokea. Ile ilikuwa ni riziki yake. Tena ingewezekana kwamba asingekuja kuikata kwa kuiba, ingewezekana mwenye shamba mwenyewe angeikata kwa mikono yake na kumtafuta huyo kiumbe na kumpatia, kwa sababu riziki ile ishaandikwa kwamba hii ndizi ni ya fulani. Sema yeye kwa kukosa tafaul, kwa kukosa kumtegemea Allah, kwa kukosa kumwachia Allah mambo yake, kalazimisha kwenda kuilazimisha ile riziki kwa njia isiyokuwa ya halali. Kwa ndugu zangu katika imani, tukielewa hili somo, hutokuwa na wasiwasi katika riziki, hutokuwa na wasiwasi katika mambo yako. Sijui binti yangu kachelewa kuolewa, ukaenda kwa wataalamu waniangalizie, sijui kafungwa, ana mkosi gani, sijui utakuwa usalimii watu, inaonekana ukitembea unawatukana watu, watu wamekususia. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Mtu ameolewa hajapata mtoto, basi wanahangaika kweli kweli, mpaka imefikia amegombana na watu. Mtu hasalimii, atakayemcheka tu anasema huyu ananicheka kisa sina mtoto, aongei naye tena. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Hujapata mtoto ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya kuumia sana. Nabiiullah Ibrahimu amekaa miaka mpaka anafikia uzeeni, yeye na mke wake hawajapata mtoto, lakini mwangalie mambo yake yote alikuwa anamuelekezea Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anamuelekezea Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumlipa kwa kumpa mtoto uzeeni, akaja kumpa watoto. Lini leo hii ya nini uanze kuhangaika eti unatafuta mtoto, madawa yote utayamaliza wewe? Sio vibaya kutafuta dawa, lakini dawa unaitafuta na kuitumia kwa lengo kwamba natumia sababu, lakini sababu hii naielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba dawa hii moja kwa moja ndio umeiamini hiyo, au ukaenda kuelezea shida zako kwa watu, kujishtaki na kujidhalilisha. Hapana, mipango hiyo ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo hii ndio utawakuta mawifi na mashangazi, mwanamke kaja hajazaa nyumbani kwao, wataanza kumsema, oh, ulifanya nini, una mikosi sijui nini, tunataka mtoto, tunataka mjukuu. Ndugu zangu katika imani, mtoto ni katika makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nini mumsumbue kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kiumbe ambaye huenda anatamani mtoto kuliko nyie mashangazi au kuliko nyie mawifi, anamtaka zaidi kwa sababu nyie mshazaa, yeye anamtaka mtoto, lakini pamoja na kumkosa yupo katika mtihani huo, mnamuongezea na maneno na vitimbi mbalimbali. Haya yote ni kusahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayeendesha mambo yetu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala wakati Nabiullahi Musa alayhi salam anafukuzwa na jeshi la Firaun, Firaun akimfukuza akitaka wakamate Musa na Bani Israili, Nabii Musa alikimbia na watu wake. Mwisho kabisa mbele, wanafika mbele, wanakuta kuna maji, kuna bahari, hawana pa kwenda. Kiangalia nyuma, jeshi la Firauna linakuja. Hawa watu wa Musa wanamwambia Firauna, anatudiriki sasa hivi, inna la mudrakun, tunadirikiwa, wanatupata sasa hivi, watatuua, watatuudhi. Musa anasema inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika mimi nipo na Mola wangu, Mola wangu atanionyesha njia, Allah ataniongoza, atanionyesha cha kufanya. Angalia, Allah anamwamrisha kwamba fadrib bi'asaka al-bahr, ipige fimbo yako juu ya maji hayo, ipige fimbo yako juu ya bahari. Allah anasema famfalaqa fakana kullu firqin kattawdi alazim. Allah anaelezea anasema, alipoipiga fimbo yake katika bahari, bahari ile ikatawanyika, ikawa ni kama vile milima miwili iliyokuwa imeganda, milima mikubwa iliyoganda huku na huku, katikati pakabaki njia, wakaweza kupita watu wa Musa na Musa mwenyewe. Nani anayefanya mambo haya? Unapomwachia mambo yako Allah, Allah ataniongoza mimi, niko naye. Allah anakusaidia kwa njia ambayo hutegemei. Ndio maana Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, basi Allah anampa njia ya kutoka katika matatizo yake. Ukimtegemea Allah, ukamwachia Allah mambo yako, yaj'al laka makhraja, Allah anakupa njia ya kutokea, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na anakuruzuku kwa njia ambayo hukuitarajia kabisa. Nabii Musa anapita katika njia, wakati mtu wa mwisho anatoa mguu wa Nabii Musa na wa Firauna wapo ndani wanawafata, Allah akaamrisha bahari irudi kama ilivyokuwa, wakaangamia watu Firaun na jeshi lake. Haya yote ni matunda ya kumtawakal na kumwachia Allah mambo yako. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango la Gharu Athawr, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wanamkimbiza Makuraish aliweza kuelekea katika pango. Makuraish naposema ni kana kwamba ni mtu mmoja anaandamwa na kijiji chote, na sio kijiji bali ni mji mzima. Wanamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja na mambo mageni. Mtume ilibidi akimbie kutoka Makka ajifiche katika pango. Wakati yupo katika pango, wale watu walimfata na kufika pale katika lile pango, Mtume akiwa na sahaba wake Abubakar radhiyallahu anhu, wakiwa wawili, Sababu wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume aliweza kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wameweza kufika pangoni pale, hawakuona chochote, mpaka Abu Bakar anasema lau nadharu, lau kama wangetazama katika lile pango basi wangetuona. Lakini Allah akawasahaulisha na kuwaondosha akili, hakuweza kutazama. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wamefanya mpango wa kumuua katika nyumba yake, wamekusanyana Makuraishi wote wakapanga mbinu kwamba huyu mtume lazima tumuue. Akatokea Ibilisi akawaambia, mkimuua nyie mlioko hapa peke yenu, basi hawa watu wa Banu Hashim ukoo wake unaweza kulipiza kisasi, kwa sababu nyie ni watu watano, sita, saba, mnajulikana kwa majina yenu. Cha kufanya na washaurini, mtafuteni kila ukoo, tafuteni kijana mmoja, kisha wakaizingire nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kijana au kila ukoo ushiriki katika kumuua, ili hata wao wasiweze kulipiza kisasi. Basi wakachukua rai ya sheitani Ibilisi ambaye alijifananisha na mmoja katika Waarabu, akawapa rai na wakaifanyia kazi. Usiku wamezunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akampa taarifa kwamba lazima utoke, kwa sababu hapa maadui wamekuzunguka. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtegemea Allah, mambo yake yote yapo kwa Allah, akamwelekezea Allah. Mtihani kama huu, watu koo zote wamezunguka nyumba, wanataka wamuue. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Allah akawaletea usingizi wale wote waliokuja kumuua. Allah akaweka kizuizi mbele yao na nyuma yao, hawaoni mbele, hawaoni nyuma. Faaghshaynahum, tukawaletea usingizi, fahum la yubsirun, hawaoni, wakawa macho hayaoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika nyumba yake akawapita hapo hapo walipo na kuweza kuokoka, ndipo akaelekea katika hili pango. Angalia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala anavyoweza kukutoa katika matatizo ulionayo kwa njia ambayo hutegemei, njia ambayo hutegemei. Lakini sasa cha kujiuliza, je, kweli wewe upo na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Allah mwenyewe anasema inna Allaha ma'al muhsinin, inna Allaha ma'al muttaqin, Allah iko pamoja na watu wenye kufanya wema, watu wenye kufanya ihsani katika ibada. Allah iko pamoja na wacha Mungu. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah iko pamoja na wenye subra. Je, wewe ni kweli upo katika hao ili Allah aweze kuwa na wewe? Wewe umejisalimisha kwako, ndugu zangu katika imani, kwa sababu ukijisalimisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala lazima awe na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, anamwambia maneno mazito ambayo lazima kila Muislamu awe nayo. Anamwambia ya ghulam, ewe kijana, kama akimwambia Abdullah ibn Abbas kwamba ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Kumuhifadhi Allah ni kufanya maamrisho yake yale aliyokuambia uyafanye ukayafanya, swala tano, ukaishi vizuri na majirani zako, ndio maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaishi vizuri na mume wako, ukafanya ibada mbalimbali, ukatoa sadaka, ndio kumhifadhi Allah. Kwa sababu kumhifadhi Allah ni kuishi katika mipaka yake. Ukifanya hivyo na Allah anakuhifadhi. Nani asiyotaka hifadhi ya Allah? Leo hii mtu ambaye ana baba yake anajihisi ana ngao kubwa ya kumlinda, ana amani kabisa kwamba mimi ukinigusa tu baba yangu yupo. Vipi mtu ambaye ana Allah subhanahu wa ta'ala? Ushe kujiuliza amani unayoipata unapokuwa na mzazi wako. Leo hii mtu akiwa na ulinzi kwamba amelala, lakini kuna mlinzi analinda maeneo yake ya biashara au nyumbani, analala usingizi unakuja vizuri, amejiamini kabisa. Vipi mtu ambaye ana Allah subhanahu wa ta'ala? Kama umempa uaminifu huo, umempa thika yako kiumbe mwenzako, vipi Allah? Allah ambaye ana uwezo wa kumuondoa huyo anayekulinda. Kwa maana Allah ndio mlinzi mkubwa wa kumtegemea na kujiamini. Angalia leo hii tunapanda vyombo vya usafiri, mtu anapanda pikipiki yenye tairi mbili, Mtu anapanda gari na tairi nne, vitu ambavyo ni mabati tu, tunatembelea kwenye upepo. Tairi ile hadi iwekwe upepo ndio iweze kwenda. Upepo ule ukitoka tu wakati upo katika spidi, ni kifo ambacho kinatokea kwa ajali kubwa sana. Lakini mtu umekaa kwenye gari una amani kabisa, umeridhika. Mwingine anafungulia hadi mziki anatazama, wengine wanaelekea kabisa kwenye gari, mziki na maasi yanaendelea, wana amani, wanaamini gari ni kitu chombo kigumu. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala, kama unaweza kuamini chombo mabati tu yaliyotengenezwa na wanadamu, umekaa umeridhika, umemkabidhi dereva maisha yako yote, vipi Allah ambaye ana uwezo mkubwa, kwa nini usimpe mambo yako? Mwache Allah ndo aendeshe mambo yako, usiwe na wasiwasi katika maisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hichi ni kitu ambacho lazima watu wakijue na wakifanyie kazi, kwamba da'illaha, mwache Allah subhanahu wa ta'ala aendeshe mambo yako. Ndugu zangu katika imani, maradhi ulionayo, mashaka unayoyapitia, mitihani ulionayo, shida mbalimbali, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaziona na anaweza kuzitatua. Pia kuna watu ambao wana mitihani ya kufiwa na ndugu zao, watu ambao wana mitihani, mtu kafiwa, basi utakuta ile nia yake yote, himma yake yote, hamu ya maisha yote imemwishia. Mtu kafiwa na mtoto, basi yani ile hamasa zake zote za kuishi zimemwishia. Mtu anakaa na huzuni miaka na kwenda na kurudi, anaona mambo yote yameisha. Haya ni makosa, na ndio maana utakuta katika misiba yetu tunapofiwa tumekatazwa watu kukaa na kuomboleza. Mtu kakaa kwanza kulalamika, nilikuwa na mtoto huyu peke yake, nani atanisaidia tena? Nilikuwa nikitaka sukari napiga simu moja tu ananiletea, nani ataniletea tena? Ni haramu mambo haya. Kwa sababu gani? Hivi unadhani nani aliyepitisha kwamba huyu mtoto afariki? Nani aliyopitisha amri kwamba huyu mumeo afariki? Nani aliyopitisha kwamba mke wako afariki? Bila shaka ni Allah subhanahu, na anajua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anajua yaliyo mbele yao na yaliyopo nyuma yao. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, hakuna ambacho kinaweza kikakutokea wewe isipokuwa kile alichotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, hakuna ambaye anaweza kutoka katika hifdhi ya Allah au kwenye elimu ya Allah, kwa sababu Allah yeye la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah hachukuliwi na usingizi wala halali. Kila kinachotokea Allah anakijua. Leo amekufa mwanao, unadhani Allah hajui? Hivi unadhani kwamba Allah hajui kama wewe baba yako ndiye aliyekuwa anakulisha? Hujui, Allah hajui kama mwanao ndo alikuwa akiendesha maisha yako na kamchukua pamoja na yote. Sasa ukimtegemea Allah, unajua yani pamoja na kuondoka wote, hata wakiondoka watu wote duniani ukabaki peke yako, mambo yako yote yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema wa'lam, natambua ewe Muislamu, lau kama watu, laula jtama'atil insu wal jinn, lau kama watakusanyika watu na majini wote, ala an yanfa'uka bishay'in, ili waweze kukunufaisha kwa kitu, kwamba wewe watu wote wamekusanyika wakuletee chakula, ukiwa na shida useme. Hao watu wakikusanyika ili wakuletee shida yoyote wakutatulie, Allah anasema lam yanfa'uka bishay'in illa bishay'in qad katabaha Allahu ta'ala, isipokuwa watakunufaisha kwa kitu ambacho tayari Allah alishakiandika na kukipitisha kwamba lazima ukipate. Hivyo hivyo wakikusanyika ala yadhuruka, ili waweze kukudhuru majini na watu dunia nzima, wamekutenga kwamba wewe ufe, hatukulishi wala hatukupi kinywaji, hatukuuzia, hatukuozeshi, kama walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wamemfungia miaka 3 yeye na ndugu zake, kwamba hatuwaozeshi, hatununui kwao wala hatuwauzii. Hawa
Wakashuka chakula cha aina yoyote, wakawafungia miaka 3. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya, aliweza kuwatoa katika mtihani huu baada ya miaka 3. Wakaandika kabisa katika Al-Kaaba pale, wakatundika karatasi
ambayo imeandikwa kwamba Muhammad na watu wake wote walioingia katika himaya yetu basi wasiweze kuozeshwa wala kulishwa wala kununuliwa kwao. Wakatundika, kila anayekuja Maka anaona lile tangazo. Kwa hiyo hawezi kuthubutu wala kujaribu kwenda kuwasaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuma mchwa, mchwa akaenda kula ile karatasi katika Al-Kaaba, mpaka inafikia kuja kushtuka wale Makuraish, wanakuta mchwa wamekula Al-Kaaba, wamekula karatasi yote, wameacha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hapo walivyoona hivyo, wale wenye imani wote ndo wakaandamana, wakasema haiwezekani kuwatenga ndugu zetu, basi na sisi tuko tayari, tuko pamoja nao mpaka muwatoe katika kifungo mlichowaweka. Mtume baada ya miaka 3 anatoka katika kifungo hicho. Wamekusanyika watu wote ili wamdhuru, lakini hawawezi kudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amekuandikia kwamba litokee. Ndugu zangu katika imani, pasina kupoteza muda, tukimalizia mada yetu, alikuja mmoja katika mabedui akawauliza wenzake kwamba je, siku ya Kiyama tutakapokufa tukafufuliwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nani ambaye atakayetuhesabu? Nani ambaye atakayetufanyia hisabu? Mtu bedui huyu kutoka kijijini anawauliza watu. Wale watu wakamwambia Allah ndo atakayetuhesabu, akakuhesabu mema yako na mabaya yako, akakupa majibu kwamba wewe ni mtu wa motoni au wa peponi. Akawauliza, mnasema kweli kwamba ni Allah? Watu wakasema ndiyo, ni Allah atakayetuhesabu siku ya Kiyama. Huyu akasema maneno ya ajabu, akasema kama ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayetuhesabu siku ya Kiyama, basi sisi hatukuwahi kujua chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kheri. Hakuna tunachokijua kwa Allah isipokuwa ni kheri, kwa maana kwamba kama Allah yeye ndo anayetuhesabu siku ya Kiyama, basi hapo kutakuwepo na uadilifu wa moja kwa moja, kwamba nimemwachia Allah matendo yangu yote, nafanya matendo na ninamwamini atanilipa kila ninalolifanya. Kwa hiyo umefanya zuri, inawezekana ukafanya zuri watu wasilione, ukawa ni mtu mwema, unajaribu kuwasaidia watu, lakini watu wanakupiga vita. Unajitahidi kutoa sadaka, watu wasema nataka jioneshe. Unajitahidi kusaidia watu, kuwalisha watu, wanasema anatuwekea sumu huyu, ana lengo gani na sisi? Usihuzunike, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu anayelipa na kuhesabu siku ya Kiyama ni Allah, hatujui kwa Allah isipokuwa ni kheri. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, atakayefanya jambo dogo katika mazuri atayaona tu siku ya Kiyama. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, atakayefanya jambo dogo katika mambo ya shari siku ya Kiyama atayaona. Na hapa sasa ndio akaongelea wanachuoni kwamba mtu yoyote aliyedhulumiwa, mtu yoyote aliyedhulumiwa usipate shida. Unapodhulumiwa, ndugu zangu katika imani, usihangaike dunia ukaiona imekuwa finyu, ukaona kwamba wewe maisha yako yameisha, ukaona upendi na mikosi. Hapana, mtu aliyedhulumiwa ni kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwachia mambo pamoja na kupambana kwamba upewe haki yako, lakini ukifikia sehemu ukashindwa, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum, fanyeni, hakika Allah ataona matendo yenu.
Wa rasuluhu, na mtume wake ataona matendo yenu, wal mu'minuna, na watu watashuhudia. Kwa hiyo umedhulumiwa, nyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Rabbi, mimi ni kiumbe dhaifu na wewe ndo mwenye nguvu, unaweza kunirudishia haki yangu na kuomba unisaidie katika hili. Kisha tulia, hakuna haja ya kufanya vurugu ukaharibu. Allah subhanahu wa ta'ala anakurudishia haki yako pasina ya wewe kutegemea. Kuna kitu unaweza ukakitamani hapa duniani, lakini Allah kumbe yeye akakunyima hapa duniani akakuwekea akhera. Nani akhera ambaye hataki thawabu zake zizidi? Kuna watu siku ya Kiyama watakuja na thawabu rundo, mzigo mkubwa wa thawabu. Watafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuhukumiwa kwamba nenda peponi, Allah atamwambia subiri, subiri. Ataitwa mtu fulani kwamba njoo, unamjua huyu? Ndiyo, namjua huyu. Haya, mpe haki yake uliyomdhulumu kule duniani. Ndio Mtume anasema atakuja mtu na matendo mema mengi, lakini sasa kibaya atakuja waqad dhalama hadha wa shatama hadha, atakuja aliyakuwa amemdhulumu huyu, alimtukana huyu, alimpiga huyu, kisha Allah atachukua mema yake huyu mtu atampa yule aliyomdhulumu. Kitakachotokea kwamba huyu alokuja na mema yatamuishia, na huyu alokuja na machache lakini alidhulumiwa ataongezewa na ataambiwa nenda peponi. Kwa mtu alodhulumiwa usiwe na wasiwasi, kama hujapewa hapa duniani haki yako utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Allah hadhulumu chochote hata kama ni kina udogo wa chembe au mbegu, hawezi kudhulumu chochote, na siku ya Kiyama utakiona hicho kitu. Kwa hiyo da'i llaha yudabbir umurak, mwache Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuendesha mambo yako. Ndugu zangu katika imani, tukimalizia mada yetu, tunamalizia tukiwa tunaongelea baadhi ya vitu ambavyo ukivifanya vinaweza kurudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya vitu ambavyo likitokea tatizo tu moja kwa moja au kwa haraka unaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lingine isipokuwa ni kumsoma Allah na kumfuatilia. Kumfuatilia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema kumfuatilia Allah ni kwa maana kwamba mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake alionao, kisha angalia lile jambo lililokupata, alafu ulinganishe, je, kwamba Allah jambo hili ataliweza au haliwezi. Ukijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu ya mambo ambayo hakuna kiumbe yoyote ambayo hayuko nayo, kama aya ilivyokuja katika suratu Al-An'am, Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa. Allah anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, hakika Allah ana funguo za mambo yaliyojificha ambayo mambo hayo hayajui isipokuwa Allah peke yake. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, na Allah anajua mambo yaliyoko nchi kavu na baharini. Hii aya ukiijua vizuri ndio itakusaidia kwamba kila linalokupata unakuwa mtu wa haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, Allah ana ufunguo wa mambo ambayo ni ya ghaibu hayajulikani, la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua mambo hayo isipokuwa yeye peke yake. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, na Allah anajua yaliyoko nchi kavu na yaliyoko baharini, yanayoendelea chini ya maji, yote yanayofanyika hapa juu ya ardhi Allah anayejua. Kisha anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani la mti lolote linalodondoka chini isipokuwa Allah analijua. Dunia nzima hii ina miti mingapi? Dunia nzima hii ina nchi ngapi? Lakini miti yote iliyoko katika dunia nzima, kila mti unaodondosha Jani moja, Allah anajua jani hilo. Allah anasema katika aya hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wa ya'lamu ma tahmilu kullu untha, kwamba Allah anajua kila mwanamke amebeba nini tumboni mwake, mwanamke mjamzito kabeba nini tumboni mwake. Je, ni mwanaume, ni mwanamke, atakufa au atazaa? Allah anayajua yote haya. Wama taghibu al-arham wama tazdad, Allah anayajua yote haya. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye elimu ya hayo mambo matano. Inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah ana elimu ni lini itakuwepo kiyama, jambo ambalo halijui isipokuwa Allah peke yake. Sasa mwenye uwezo huu ukimtambua, utajua kwamba hakuna lolote ambalo ni kubwa kuliko haya. Kama ana uwezo wa kujua baharini huko kunaendelea nini, anaweza kujua jani lolote litakalodondoka, idadi yake, lini litadondoka. Allah anajua yaliyoko matumboni mwa wakina mama wajawazito, lini atazaliwa, ni wa kiume ni wa kike, anafananaje. Lakini Allah pia subhanahu wa ta'ala anajua masala haya. Huyu sasa mwenye elimu hii hawezi kuwa na wasiwasi pale itakapokuwa, au hawezi kushindwa kutatua tatizo langu pale itakapokuwa nimepata matatizo. Nitakapokuwa na shida, Allah hawezi kushindwa kunisaidia katika shida yangu. Ndugu zangu katika imani, hii ni mada ambayo ni ndefu kwa hakika, lakini kutokana na haya machache tunayogusia, bila shaka tutakuwa tumefaidika na chochote katika kusalimisha nafsi zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwacha Allah aendeshe mambo yake na kujisalimisha kwake moja kwa moja, lakini pia kuweka ngao nzuri ambayo itakurudisha kwake pindi unapopatwa na matatizo. Itakalokusaidia ni kumsoma Allah na kumjua, kwa sababu Allah anasema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, anayemwogopa Allah zaidi na kumjua ni yule ambaye anamsoma. Ukimsoma Allah uwezo wake, ukamsoma Allah nguvu zake, ukamsoma Allah mambo yake, hii itakusaidia kumwachia Allah mambo yake aweze kuyaendesha, na utakapofanikiwa katika hilo, basi utaishi katika dunia ukiwa ni murtahi ambaye umetulizana nafsi yako, kifua chako kimefunguka, kwa sababu unaye ngao ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala anayekuendeshea mambo yako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe kusikia maneno mazuri na kuyafuata. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa